Yo, welcome back on your build. This is another episode. Juzi I was talking to my boys, nikawa nawaambia faida ambazo watapata kama wataendelea kudate wanawake wengi, au sio? Kama hujaona hiyo video, rudi kwenye video ambazo zimepita, tumeongelea kwa kirefu sana jinsi gani unaweza ukapata mademu wengi kama utadate mademu wengi, au sio? You boys mnapenda kuingia kwenye relationship, tembea na watu watatu, watu wawili, unajua tayari umekuwa. Tembea na wanawake angalau at least wanawake 50, at least wanawake 50 kabla ya kufikiria kuja kusettle na mwanamke mmoja, kwa sababu tayari kisayansi ishaonekana kwamba mwanaume anayemiliki wanawake wengi anavutia wanawake zaidi. Sasa wakati na rekodi hii video nilikuwa niko gym. Kuna dem mmoja alikuwa ananiangalia pale, akaniambia sasa wewe unafundisha wenzako kufanya vitu vya kiuni na nini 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 na hiyo zile. Kwa hiyo nikamjibu kwa fact na akawa tu ameelewa. Sasa kwa sababu ndugu zangu kwenye build hamkuwepo na hamkusikia nini ambacho tumeongea, naomba nielezee ili iweze kutusaidia wote kwa pamoja. Okay, sasa hili ndio lilikuwa swali lake, hili hapo. Yeah, na jibu langu lilikuwa ni kama hili. Unajua, okay, kwa nini tunasema, kwa nini sio sawa kwa mwanamke kuwa na wanaume wengi na ni sawa kwa mwanaume kuwa na wanawake wengi? Hasa kwa sababu mimi ni mtu mbaya na be teaching my boys to be better kila siku ili kuweza kumiliki wanawake wengi, na wanawake wana complain kwamba tunawafundisha wanaume vibaya jinsi ya kuwa na tabia mbaya. Leo mimi ningependa kukwambia kwa nini sasa. Naenda kwa fact. Nitakupa sababu, ziko sababu kama 6 7, lakini I think nitakupa sababu kuu tatu za msingi. Kwanza, maumbile ya wanawake yanaharibika wakiwa na wanaume wengi. So mwanamke the more ambavyo atakuwa na wanaume wengi, maziwa kwenye nyeti panakuwa pakubwa, wanachoka. Lakini mwanaume hata awe na nani hawezi kuchoka kwa kuwa na wanawake wengi. Sababu ya kwanza. Kama mambo hiyo. Fresh. Sababu ya pili bwana, kama nataka. Sababu ya pili, mwanamke akiwa na wanaume wengi anaonekana malaya, lakini hiyo ni sifa kwa mwanaume haonekani malaya. Yeah. Sababu ya tatu ya kuwa na kwa nini ni nzuri? Kwa sababu mwanaume akionekana na mademu wengi, mademu wengine wanapenda the fact kwamba ana wanaume wengi, lakini kwa mwanamke anafukuza wanaume. Yaani hakuna mwanaume leo hii anapenda kuwa na demu ambaye anaonekana kila mtu anapita, si ndio eh? Yeah. Lakini ya tano, mwanaume mwenye wanawake sita, wanawake saba, ikitokea kawapa mimba wanawake sita saba, wote tunamjua baba ni nani, si ndio? Kwa sababu mwanaume akiwa na wanawake sita, baba anakuwa ni mmoja, lakini mwanamke akitembea na wanaume sita, unadhani anaweza kujua baba ni nani? Na ya mwisho ya kimsingi kabisa, wanaume wanafanya sex kwa starehe. Kwa maana nzuri huwa hatu invest hisia kwa wanawake wakati tunafanya nao mapenzi. Kwa hiyo ina maana mwanaume anaweza kufanya akasex na wanawake hata sita, baada yake akachagua kurudi nyumbani kwa mke wake na bado akawapotezea wale wanawake wengine, akamheshimu mke wake ndani. Lakini mwanamke hawezi kuwa na huyu akawa na huyu akawa na huyu, lazima ata invest feelings kila sehemu. Kwa hiyo uwezo wa mwanamke kumiliki wanaume wengi wakati mmoja hawezi, kwa sababu lazima achague mmoja, nani bora. So that was for today. Kwa watu ambao mmekuwa mkilinganisha kwamba eti kwa mwanamke pia ni sawa kucheat, hizo fact. Kwa hiyo boys, kuna umuhimu sana wa kuwa na wanawake wengi kwa sababu itakuletea nafasi kubwa, kwanza ya kujiamini, pili ya kuwa na options, utakuwa na option nyingi, tatu utakuwa usumbuliwi, nne hata maadui zako wanakuwa hawajui sehemu gani moja ambayo wakihit itakuumiza, au sio? Lakini as I told you, kuwa na wanawake wengi inabidi uwe umejitengeneza, yaani huwezi kuwa na choices nyingi kama wewe ni waki, ufanye mazoezi, utafuti pesa au na status. So you have to increase your status, you have to increase kipato chako, si ndio? Ukiwa na hivyo vitu unakuwa na chances nyingi sana za kuweza kumiliki Wanawake wengi. Lakini kwa watu wanene, kaka zangu wanene, jitahidi kuwa na low percentage of body fat. The more unakuwa na ukiwa lean unavutia wanawake wengi zaidi. Kwa watu ambao wako skinny, the more ukiwa na muscles una increase chances kubwa ya kuwa na wanawake wengi. So make sure you build, unajenga akili yako, unajenga mwili wako, jenga confidence yako, take care of your skin, au sio? Boys, nimesema mara nyingi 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 sana, ni mambo ya kizamani kwa mtoto wa kiume, unakuwa na mapele, unakuwa na mavitu ya ajabu, au sio? Kwa hiyo hakikisha unatumia good skin care products. Kama unatafuta unapata tabu jinsi ya kutoa vitu mwilini, kuna Build Skin ambayo yenyewe hii inakusaidia kuweza kupata nini zote. Kama una ngozi yenye mafuta, kama una vipele, unataka kung'aa, kama unataka kuwa na weusi mzuri, Build Skin wana kila kitu. Lakini pia this video is sponsored by Fear What. This is my clothing line as you can see. Yeah, hii tuna waambia vijana jinsi ambavyo unaweza ukajiamini mwenyewe. As you see is fear what. Kwa hiyo in life you need to be fearless. The more ukiwa fearless unaweza kuninia. Watu wengi kwenye maisha wameanguka kwa kuhofia watu wanasemaje kuhusu wao, kwa kuhofia jamii inanichukuliaje, kwa kuhofia nitaonekanaje. Kwa hiyo be fearless, build next time.